Shabiki kindakindaki, mwanachama na shabiki wa Yanga bana, kinyonge sana Baraka Yanga kutoka Makumbusho, kinyonge sana.
Baraka Yanga. Ya. Se bwana, kweli unajua unapopata matokeo ambayo sio mazuri ya kuridhisha lazima uwe mnyonge.
Zungumza.
Wana Yanga wana haki ya kuwa wanyonge, lakini mimi naweza kusema haya ni matokeo ya mpira. Mchezo wa mpira una matokeo magumu sana, una matokeo ya kijasiri. Kuna muda yanatokea matokeo kama haya. Kuna muda Yanga imeshatufurahisha sana, lakini pia naweza kusema leo imetuumiza. Imetuumiza sana, lakini tuwapongeze wachezaji wetu, nipongeze timu yangu kwa ujumla, ila Gamondi katukosea.
Kwa nini Gamondi tena?
Gamondi ndio chanzo ya yote haya. Kaiacha timu kwenye hali mbaya afu ikiwa inacheza mechi za kwanza za mashindano ya CAF Champions League. Mwisho wa siku matokeo yake ndo haya mnayoyaona. Leo tulikuwa tunafuzu kwa sababu hatujapoteza mechi, si umeelewa? Hatujapoteza mechi, lakini zile mechi ambazo tulizipoteza mwanzoni ndio zinazotuhukumu sasa hivi. Si umeelewa? Right, tungezikusanya zile pointi za mwanzo, sasa hivi tungekuwa mbali, lakini hayo yote aliyasababisha Gamondi kututengenezea mazingira mabaya timu yetu.
Ndio maana wakasema kwamba asubuhi biashara, jioni mahesabu.
Ni kweli unaweza ukakisema hivyo, lakini pia tulikuwa tume bounce back, tunarudi vizuri, lakini unaona ni kwamba ni mistake ndogo ndogo. Leo timu yetu imecheza kwenye nini ndogo, lakini ni mchezo wa mpira. Ni mchezo wa mpira. Yaani kuna namna tulikuwa down sana, yani tulikuwa very weak, yani tulikuwa very weak kabisa. Mimi nashindwa kuelewa, kuna muda mimi mpaka nawaza kwamba mtani kuna kitu amefanya juu yetu.
Mtani anahusika tena.
Mtani kuna kitu amefanya, bora asingekuwa hapa Tanzania. Lakini kitendo cha kuwa hapa kwenye mji kuna kitu kakifanya Benjamin Mkapa, lakini mtani hiki kitu kitamrudia.
Kuna watu sasa wanazungumza kwamba Sabu mara Pacome mara nani
Nakwambia haya yote angalia, hata waliokuwepo ndani angalia work rate ya wachezaji walikuwa wako down sana. Walikuwa wako down sana. Mimi nasema kuna kitu kinaendelea. Wachezaji kama wamefungwa miguu, rafiki yangu. Yaani miguu mizito, unamwona Mudathiri atembei, unamwona Nzizi atembei, Azizi atembei, mpira uko hapa anashindwa kukaba. Sio, umeelewa? Lakini haya ni matokeo ya mpira. Mimi niwapongeze wachezaji wangu, wamejitahidi sana. Mwisho wa siku naamini tutafanya vizuri katika hatua zinazofuata. Unajua kitendo cha sisi kujua kama tukifuzu hapa tunaenda kuwapita kwenye CAF ranking. Iko kitu hawakupendezwa nacho. Iko kitu kimewafanya wasilale. Iko kitu kimewafanya wapambane usiku na mchana, na mwisho wa siku wamefanikiwa.
Lakini moja ya habari ambayo nimepenyezewa kuwa mechi ya siku ya leo injinia hakuwa nayo karibu, alikuwa kwenye mambo ya vyama, lakini alifika muda mchache.
yupo bana, alikuwepo.
Ni mara kibao tu engineer anakuja kwenye mechi akiwa yuko late, lakini anaonesha ni kiasi gani kwamba anaijali timu yake.
Sasa jambo hilo
Ameenda kwenye majukumu mengine ya kitaifa, si unanielewa? Leo ilikuwa na jambo kubwa la kitaifa, alikuwepo kule kama mdau, sawa, wa CCM na mdau wa taifa hili alikuwepo kule. Kwa hiyo kwenda kule haikuwa tatizo, na amewahi kurudi na akakuwepo kwenye mchezo. Ni jinsi gani amejionyesha, anajitoa kwa timu yake. Lakini ni kwamba matokeo ya mpira, mpira una matokeo ya kikatili sana. Mpira una matokeo yanayouma, lakini all in all inabidi tuyabebe wana Yanga, inabidi tukubaliane nayo, tujipange kwa nafasi zinazokuja, kwa kipindi kinachokuja.
Kwa hiyo mmefeli.
Mimi naweza nikasema kwa tournament hii, kwa kipindi hichi kweli hatujafikia malengo yetu.
Mmefeli.
Hatujafail, ila hatukufikia malengo yetu.
Malengo yalikuwa kuendelea zaidi.
Malengo yalikuwa kuendelea, sijui umeelewa. Kwa hiyo hatukuyafikia malengo yetu. Next time tutayafikia, kwa sababu hata hapa tulipofika hawakutegemea kama leo Yanga angekuwa anapambana, sawa, kutafuta pointi tatu tu, walikuwa wanaamini tunatoka mapema. Lakini kweli tulirudi tukafikia mpaka leo watu wanatuangalia wanaamini labda tunaweza tukafuzu. Mimi naweza kusema kwamba ni matokeo ya mpira, inabidi tuyakubali na ni kawaida katika mpira.
Hii sasa kwa wananchi nyie, baada ya kuondoshwa kwenye mashindano haya, sasa mnaelekea kwenye ligi kuu na kwenyewe bado mpo kwenye nafasi ya pili, pengine mnafikiri nguvu itarudi vipi?
Yeah. Yeah. Ase hasira zetu zote zipo kule rafiki yangu. Yaani sasa hivi atakayekaa mbele yetu huku nyumbani tunaporudi, atakayesogea mbele yetu, mimi namuasa. Yes, kacheza hii mechi. Nakwambia asipokula saba katika uwanja huu.
Kacheza nani?
Asipokula saba katika uwanja huu, kacheza mechi.
Imechezwa nani?
Wewe waone wanajijua wamecheza mechi.
Kuna mtu analaumiwa tena sasa hivi.
Nakwambia kuna watu wamecheza mechi, bora hata hii mechi ya mwisho angechezea huko kuliko kubaki hapa Tanzania. Kitendo cha kuwa hapa Tanzania kimefanya kuna jambo wamefanya hawa. Yanga leo tulikuwa down sana. Yanga tulikuwa tusharudi katika kasi yetu, energy yetu, work rate yetu kubwa uwanjani. Lakini unaona kabisa leo kimepotea iko kitu. Hawa jamaa kuna kitu wanafanya bwana. Yaani kuna muda ufike. Hawa jamaa wakatazwa hata kufika hapa Benjamin Mkapa. Washirikina sana. Washirikina sana ndugu zetu. Yaani washirikina, Waswahili sana bwana. Waswahili kuna vitu wanafanya ambavyo sio vya kimpira.
Ndio maana
Si mbona tuna time na mechi zao?
Wewe unaona kabisa Yanga inavyocheza leo. Yaani wewe mwenyewe ukiangalia unasema hivi kweli ndo hawa? SM moja kacheza mpira gani? SM moja kaonesha nini leo? Lakini wachezaji kama wamefungwa miguu rafiki yangu. Uone wanachokifanya. Yaani wachezaji wazito. Wewe uone wachezaji wanajituma kwa, lakini unamwona kabisa ni mtu. Yaani kama kuna vimizigo amebebeshwa rafiki yangu. Ndugu zetu mwache bwana kucheza na mechi zetu.
Unaamini kuna vitu ambavyo vimefanyika?
Kuna vitu vimefanyika, mimi nakwambia mpira sisi tunaujua bwana. Mpira mambo ya Kiswahili yapo na Waswahili wamefanya hawa. Hawa washirikina.
Kwa hiyo bana wakulaumiwa sasa ni upande wa
Washirikina hawa, washirikina na Mungu anawaona. Asanteni ase.
Shukrani bana.
Asanteni.
Mkali kweli kweli. Tazama wanatoka kibabe kweli kweli mara baada ya ushindi huu. Ni ulinzi mkubwa kweli kweli, wanapata ulinzi wa maana kabisa mara baada ya kuwafunga. Tazama vifua wazi, joto rada, ushindi ni raha kubwa. Tazama, sikia wanavyoimba. Wanaimba Waarabu hawa. Pengine tunaweza kuja kuzungumza nao waweze kusema machache unavyowaona hapa. Pengine unawaona hawa Waarabu hawa MC Arja wakifurahia ushindi wao. Tazama ambavyo wako kibabe kweli kweli leo. Mara baada ya ushindi huu walioupata wakiwa ugenini. Alama moja imewatosha kabisa kuelekea katika eneo robo fainali. Hawezi kuzungumza hawa, lakini kikubwa zaidi tazama shabiki kindakindaki, mwanachama na shabiki wa Yanga bana, kinyonge sana Baraka Yanga kutoka Makumbusho, kinyonge sana.
Baraka Yanga. Ya. Se bwana kweli unajua unapopata matokeo ambayo sio mazuri ya kuridhisha lazima uwe mnyonge. Wana Yanga wana haki ya kuwa wanyonge, lakini mimi naweza kusema haya ni matokeo ya mpira.
Zungumza.
Mchezo wa mpira una matokeo magumu sana, una matokeo ya kijasiri. Kuna muda yanatokea matokeo kama haya. Kuna muda Yanga imeshatufurahisha sana, lakini pia naweza kusema leo imetuumiza. Imetuumiza sana, lakini tuwapongeze wachezaji wetu, nipongeze timu yangu kwa ujumla, ila Gamondi katukosea.
Kwa nini Gamondi tena?
Gamondi ndio chanzo ya yote haya. Kaiacha timu kwenye hali mbaya afu ikiwa inacheza mechi za kwanza za mashindano ya CAF Champions League. Mwisho wa siku matokeo yake ndo haya mnayoyaona. Leo tulikuwa tunafuzu kwa sababu hatujapoteza mechi, si umeelewa? Hatujapoteza mechi, lakini zile mechi ambazo tulizipoteza mwanzoni ndio zinazotuhukumu sasa hivi. Si umeelewa? Right, tungezikusanya zile pointi za mwanzo, sasa hivi tungekuwa, lakini hayo yote aliyasababisha Gamondi kututengenezea mazingira mabaya timu yetu.
Ndio maana wakasema kwamba asubuhi biashara, jioni mahesabu.
Ni kweli unaweza ukakisema hivyo, lakini pia tulikuwa tume bounce back, tunarudi vizuri, lakini unaona ni kwamba ni mistake ndogo ndogo. Leo timu yetu imecheza kwenye nini ndogo, lakini ni mchezo wa mpira. Ni mchezo wa mpira. Yaani kuna namna tulikuwa down sana, yani tulikuwa very weak, yani tulikuwa very weak kabisa. Mimi nashindwa kuelewa, kuna muda mimi mpaka nawaza kwamba mtani kuna kitu amefanya juu yetu.
Mtani anahusika tena.
Mtani kuna kitu amefanya, bora asingekuwa hapa Tanzania. Lakini kitendo cha kuwa hapa kwenye mji kuna kitu kakifanya Benjamin Mkapa, lakini mtani kitu kitamrudia.
Kuna watu sasa wanazungumza kwamba sabu mara Pacome mara nani.
Nakwambia je, haya yote angalia, hata waliokuwepo ndani angalia, work rate ya wachezaji walikuwa wako down sana, walikuwa wako down sana. Mimi nasema kuna kitu kinaendelea, wachezaji kama wamefungwa miguu rafiki yangu. Yaani miguu mizito, unamwona Mudathiri atembei, unamwona Nzizi atembei, Azizi atembei, mpira uko hapa anashindwa kukaba, si umeelewa? Lakini haya ni matokeo ya mpira. Mimi niwapongeze wachezaji wangu, wamejitahidi sana. Mwisho wa siku naamini tutafanya vizuri katika hatua zinazofuata. Unajua kitendo cha sisi kujua kama tukifuzu hapa tunaenda kuwapita kwenye CAF ranking. Iko kitu hawakupendezwa nacho. Iko kitu kimewafanya wasilale, iko kitu kimewafanya wapambane usiku na mchana, na mwisho wa siku wamefanikiwa.
Lakini moja ya habari ambayo nimepenyezewa kuwa mechi ya siku ya leo injinia hakuwa nayo karibu, alikuwa kwenye mambo ya vyama, lakini alifika muda mchache.
Yupo bana, alikuwepo.
Ni mara kibao tu, ni mara kibao tu engineer anakuja kwenye mechi akiwa yuko late, lakini anaonesha ni kiasi gani kwamba anaijali timu yake.
Sasa jambo hilo
Ameenda kwenye majukumu mengine ya kitaifa, si unanielewa? Leo ilikuwa na jambo kubwa la kitaifa, alikuwepo kule kama mdau, sawa, wa CCM na mdau wa taifa hili alikuwepo kule. Kwa hiyo kwenda kule haikuwa tatizo, na amewahi kurudi na akakuwepo kwenye mchezo. Ni jinsi gani amejionyesha, anajitoa kwa timu yake, lakini ni kwamba Matokeo ya mpira. Mpira una matokeo ya kikatili sana. Mpira una matokeo yanayouma, lakini all in all inabidi tuyabebe wana Yanga, inabidi tukubaliane nayo, tujipange kwa nafasi zinazokuja, kwa kipindi kinachokuja.
Kwa hiyo mmefeli.
Mimi naweza nikasema kwa tournament hii, kwa kipindi hichi kweli hatujafikia malengo yetu.
Mmefeli.
Hatujafeli ila hatukufikia malengo yetu.
Malengo yalikuwa kuendelea zaidi.
Malengo yalikuwa kuendelea, sijui umeelewa. Kwa hiyo hatukuyafikia malengo yetu. Next time tutayafikia, kwa sababu hata hapa tulipofika hawakutegemea kama leo Yanga angekuwa anapambana sawa kutafuta pointi 3 tu, walikuwa wanaamini tunatoka mapema. Lakini kweli tulirudi tukafikia mpaka leo watu wanatuangalia wanaamini labda tunaweza tukafuzu. Mimi naweza kusema kwamba ni matokeo ya mpira, inabidi tuyakubali na ni kawaida katika mpira.
Hii sasa kwa wananchi nyie, baada ya kuondoshwa kwenye mashindano haya, sasa mnaelekea kwenye ligi kuu na kwenyewe bado mpo kwenye nafasi ya pili.
Yeah. Yeah.
Pengine mnafikiri nguvu itarudi
Ase hasira zetu zote zipo kule rafiki yangu. Yaani sasa hivi atakayekaa mbele yetu huku nyumbani tunaporudi, atakayesogea mbele yetu, mimi namuasa. Yes, kacheza hii mechi. Nakwambia asipokula saba katika uwanja huu.
Kacheza nani?
Asipokula saba katika uwanja huu, kacheza mechi.
Imecheza nani?
Wewe waone wanajijua wamecheza mechi.
Kuna mtu analaumiwa tena sasa hivi?
Nakwambia kuna watu wamecheza mechi, bora hata hii mechi ya mwisho angechezea huko kuliko kubaki hapa Tanzania.
Kwa nini?
Kitendo cha kuwa hapa Tanzania kimefanya kuna jambo wamefanya hawa. Yanga leo tulikuwa down sana. Yanga tulikuwa tusharudi katika kasi yetu, energy yetu, work rate yetu kubwa uwanjani. Lakini unaona kabisa leo kimepotea iko kitu. Hawa jamaa kuna kitu wanafanya bwana. Yaani kuna